Karibu sana wewe mpenzi na mfuatiliaji wa simulizi mbalimbali za maisha kutoka BM Media. Leo nimekuandalia simulizi nzuri sana. Usiondoke hapo ulipo. Simulizi yetu nzuri inaitwa Kimbembe cha Mapenzi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi na vitu vyote tunavyoviweka kwenye chaneli yetu. Katika simulizi hii na kukumbusha kuwa usichokoze mapenzi wala kuyaendea pupa kama wewe ni dhaifu wa kuhimili misukosuko. Kama umezoea kucheza na hisia za watu, naamini hutoendelea tena na tabia yako ukifuatilia simulizi hii mwanzo mwisho. Na kusihi tena usiondoke hapo ulipo. Simulizi yetu inaanzia ndani ya wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Mama mmoja anapambana na hali ya maisha kwa kufanya biashara ya kuuza chakula mgahawani maarufu kwa jina la Mama Ntilie. Mama huyu hayuko peke yake, bali anasaidiwa majukumu ya mgahawani na binti yake anaitwa Leticia. Leticia ni binti mrembo, lakini kwenye swala la kuvaa bado hajaelimika kabisa, yaani hajali chochote, kwake anavaa ili mradi asitirike tu. Siku moja vijana wanaofanya shughuli za ujenzi wakaenda kwenye mgahawa kwao na Leticia. Baada ya kumaliza kupata chakula, kijana mmoja aitwaye Joseph akavutiwa sana na binti Leticia, akaanza kupanga hila mbalimbali za kumpata binti huyu. Naam, kama ilivyo ada, mfuatiliaji huwa achoki, akichoka basi tayari anakuwa amefanikiwa kupata kile anachokitafuta. Mungu sio Asumani. Joseph akafaulu kumpata Leticia. Kama ilivyo ada, kila anayeonja asali hutamani kurudia tena na tena. Vijana hawa Joseph na Leticia wakajikuta wamepeana ujauzito. Familia zetu nyingi za Kitanzania, ukishampa ujauzito mtoto wa watu, basi kinachofuata ni ndoa tu. Haijalishi ulikuwa unajaribu au hujajipanga kimaisha. Ndivyo ilivyokuwa kwa Joseph. Joseph akakabidhiwa mke na maisha hayakuwa mepesi kabisa. Ikabidi Joseph aendelee kupambana kiume kwa hali na mali kuhakikisha mtoto wa watu halali njaa wala kukosa mahitaji yake mengine muhimu. Changamoto za maisha zikamfanya Joseph aingie katika kitu kingine cha kufanya katika maisha ili kujipatia kipato. Joseph akaamua kuwa kondakta wa daladala. Pia katika kipindi chote hiki alionyesha kumthamini sana mke wake Leticia. Leticia akaona upendo wa dhati kutoka kwa Joseph. Maskini wa Mungu, mtoto wa watu, akavumilia tabu zote za ugumu wa maisha. Unaambiwa pata pesa tujue tabia yako. Joseph akaanza kubadilika kwa kipato kidogo hicho hicho alichokuwa akikipata. Maskini bwana, yaani akipata basi makalio nayo hulia mbwata. Joseph akaanza kuona Leticia hajui kuvaa, kisa amewaona wadada ambao ni mapepo ya mijini. Leticia akaanza kuona joto ya jiwe, maana Joseph amebadilika ghafla. Maskini mtoto wa watu, hata pesa ya kusukia kwake ikawa shughuli kuipata. Ikamlazimu aanze kunyoa. Siku moja akaenda zake saluni kunyoa nywele, kakutana na kijana mmoja ambaye naye ni mbangaizaji wa maisha, kijana Haruni. Haruni amebarikiwa tabasamu na mwingi wa uchangamfu na kauli zinazopendeza na kuvutia sana. Wakati akiendelea kumnyoa Leticia nywele, basi Haruni hakuacha kumsemesha kwa maneno ya uchangamfu na ucheshi kweli kweli. Leticia akajikuta anasahau tabu na shida zote alizonazo kwa muda huo. Basi Haruni akawa amefaulu kumvuta mteja wake Leticia anapohitaji huduma ya saluni asiende kwingine isipokuwa saluni kwa Haruni. Haruni akawa pia anamsaidia kubeba mtoto Leticia akiwa anarudi nyumbani. Ikifikia siku ya kwenda clinic, basi Leticia anapita saluni kwa Haruni kumsalimia na kuondoka kwenda zake clinic. Ukaribu wao ukaenda unakuwa kila siku. Maskini binti Leticia akajikuta anampenda sana Haruni, na kama unavyojua mwanamke akipenda huwa anapenda kweli, hana utani. Leticia akaonyesha ishara zote kwa Haruni ili Haruni ajiongeze kujua kuwa Leticia moyo wake nyanga nyanga.
Kwa Haruni haikuwa hivyo, maana tayari siku kadhaa alishaumizwa na mtu aliyempenda kuliko kitu chochote. Kwa hiyo moyo wake una maumivu na ameapa kutomwamini mwanamke yeyote. Anachokiona cha maana ni kufanya maisha yake tu. Mapenzi ayape mgongo. Leticia kasubiri we, hatimaye uvumilivu umemshinda. Ikabidi amfungukie Haruni kwa SMS kuwa anampenda sana na yupo tayari kwa lolote. Haikuwa rahisi kwa Leticia kumshawishi Haruni ambaye tayari alikuwa na majeraha ya mapenzi moyoni mwake. Haruni akaingia kwenye mahusiano, lakini mguu mmoja ndani, mwingine nje, maana tayari Leticia anaishi na mwanaume mwingine aitwaye Joseph. E bwana, mapenzi we yaache tu, maana huwa hayajaribiwi kabisa. Unaweza ukaingia kwenye mapenzi ukiwa na lengo la kupita na sio kuweka kambi, lakini ghafla ukajikuta unakwama, ukaenda kinyume kabisa na makubaliano uliyoweka na akili yako. Hiki ndicho kilichomkuta Haruni. Alijikuta taratibu anazama kwenye penzi la Leticia. Leticia sasa akaanza kuwa na nuru na kujua kupendeza kwa mavazi. Hakika Leticia ni kabinti karembo kweli kweli. Leticia akawa haumii tena hata Joseph akilala nje ya nyumbani, kwa kuwa moyo wake upo kwa Haruni. Mwili tu ndio upo nyumbani kwa Joseph. Joseph au kwa jina lingine Babu Jinga Hayawani Mkaajuani, yeye wala hawazi kabisa, anajiona ameyamaliza maisha kwa kazi ya daladala. Wakati mwingine anaongea na mahawara zake usiku mbele ya mke wake Leticia. Wakati mwingine anatumiwa SMS za mapenzi na michepuko yake. Joseph hakujali, maana anahisi Leticia hana pa kwenda, mtoto wa watu yupo kimya tu. Kuna wakati analaumiwa hajui kupika, hali ya kuwa pesa ya matumizi anayoachiwa ni ndogo sana. Anachokifanya Leticia ni kuendelea kukaa kimya bila kusema chochote. Kulipokucha asubuhi, Leticia akawasiliana na Haruni. Majira ya mchana, Leticia akaenda ofisini kwa Haruni, yani saluni, ili kupiga stori mbili tatu. Wakiwa ofisini wakaanza kupeana mabusu motomoto. Ghafla simu ya Leticia ikaita, kutazama ni Joseph. Leticia akashtuka sana, pia Haruni. Hello baba Frankie. We mpumbavu, siku hizi umeanza uhuni eti? Hapana jamani. Uko wapi? Nipo nyumbani. Una uhakika? Ndiyo jamani. Joseph akakata simu. Haruni na Leticia matumbo joto. Ikabidi Leticia atoke mbio kurudi nyumbani. Haya sasa, sijui itakuwaje na nini kitaendelea. Na kusihi sana usikose wiki ijayo kujua mkasa huu wa kusisimua hapa hapa ndani ya BestMedia. BestMedia, the best you deserve.